Na Kenya imejiondoa kuandaa mashindano ya kina dada ya ubingwa wa Afrika baada ya kukosa kufikia viwango vya shirikisho la soka barani Afrika kwa kile ambacho CAF ama CAF ukipenda wanadai ni ukosefu wa viwanja vya kutosha ambavyo vinafikia viwango vya kuandaa michuano ya kimataifa. Wakati huo huo, Kenya pia imejiondoa kwenye wenyeji wa mashindano ya CECAFA yaliyokuwa yaandaliwe mwezi Disemba baada ya kukosa fedha za kutosha kuandaa mashindano hayo.
That we started this journey sometime in May last year to push and get the stadium ready. Unfortunately, we are not there. As FKF, we will continue to fight and push for it. We will push for events, but what we decided is, instead of trying to go and bid for events and then just be told we don't have the right venues to do it, we will wait when Nyayo is ready. We will bid for Cup of Nations maybe 2020 when it is already ready and we know that it's up. So we shall wait instead of. So what we have decided to do is that we are cutting down on events. We're cutting down on events. So we are not going to host Cup of Nations for women, as I've explained. And we are also not going to host CECAFA Senior Challenge this year. We have asked CECAFA to relieve us of that opportunity.